Vijana wawili wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya kujifanya wanamgambo wazalendo wamewekwa chini ya ulinzi na vyombo vya usalama ili kujibu tuhuma zinazowakabili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, vijana hao wanadaiwa kuhusika na kuvuruga usalama wa wasafiri, wafanyabiashara na raia wa kawaida katika eneo la Mto Elila kati ya wilaya ya Mwenga na Shabunda mkoani Kivu Kusini. Inasemekana walikuwa wakilazimisha wananchi kutoa fedha kupitia tozo zisizo halali, wakidai kuwa ni kwa ajili ya shughuli za ulinzi. Wakazi wa maeneo hayo wameeleza hofu yao wakidai kuwa kundi hilo linaweza kuwa kubwa zaidi na kuendelea kuhatarisha usalama iwapo halitadhibitiwa mapema. Wanasema vitendo vya aina hiyo vinazidi kuchochea hali ya sitofahamu katika ukanda huo ambao tayari umekabiliwa na changamoto za kiusalama.
Keba! Keba! Wote batapigwa miti. Ya huyu. Huyu. Ya kabambi. Ya kidogo. Ya kabambi kuko mwenye nini naona naitwala. Kwa kwanza. Sasa tauliza. Telefoni njoo kuna sema na makuti kuna zitia mpoje papa. Yo. Yo nani?
Hapa ni Kwelila.
Hapa ni kweli.
Ilikuwa matracasserie ya nguvu ya watu.
Sana. Shabakiria tu
Bali ya kwenda ku ligne de front, hapo nikia na kulaka tu franka. Kuambia kwenda ku ligne de front hapana.
Ale kwa. Tarakasi. Ale. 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 Aleko wapi? Ali anakimbia. Anaenda. Nani? Yo. Nani? Anakimbia. Hatumuone. Tulunguze.
Katika hatua nyingine, kiongozi mmoja wa wazalendo anayejulikana kama Dawa ya Panya amelaani vikali vitendo vya watu wanaojifanya wanachama wa makundi hayo huku wakijihusisha na uhalifu. Alisisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ili kulinda usalama wa raia.
Asante sana ndugu journaliste. Acha niseme asante na nisalimu kila mkongomani na kila mzalendo wote ule mwenye anajitosha kufia nchi yangu kama mimi. Kuko baadhi ya vijana wanaotapeli watu kwa jina uzalendo. Ndio ndugu journalist, ndio unajua wanasema kila mkongomani ni mzalendo. Hata kama mtu asishikilie silaha ni mzalendo ule mwenye anapenda nchi. Na unajua kupitia silaha hata mwizi naye atapenda atilize jina kwa sababu uzalendo haina limite kwa serikali. Tunaweza sema FARDC ndio kuna limite, kuna jina moja FARDC mais iko model. Kuichua FARDC c'est comme si uko model, unakuwa mwingine niveau. Na FARDC na uzalendo ni umacho wa watu wote wale wanajisikia kupenda uzalendo na kufanya kazi ya uzalendo na kupenda nchi, ndio tunajiita wazalendo. Sie bote na chenye tunakamata silaha tuko bazalendo kwa sababu tunajitosha, tuko baraia. Unafuata ndugu journalist. Sasa unajikuta wamwizi wa, kama sisi wa raia wazalendo wetu tunashikilia silaha na wao wanashikilia silaha, par exemple bwana tilizele jina uzalendo kwa maana abiko identifié comme FARDC na biko identifié comme wazalendo, mais bana beba ile jina uzalendo kufanya ama utapeli ionekane kuwa ni wazalendo ndio wanaendelea kufanya ile utapeli. Na ijapokuwa banasema kazi tuko tunafanya, mtu ye peke anaenda anajishushia maisha. Kama unaenda unageuza jina ya mtu purke utapeli watu, siku yako ni siku moja utakamatika. Na ndio maana mko mnasikia wale wenyewe wanajigeuza kujifanya ni wazalendo wa feki, wanaanza tapeli watu na maarme kubraquer batu, na kama anashikwa hivi directement anapelekwa kwa mikono ya serikali, inafanya kazi yake. Ndugu journalist, ndio ile kabisa ni kuomba ni kukuwa na patience parce que tungali muvita, identification kingali ngufu sana. Kusema kwanza kuidentifier mtu hivyo, kwanza kusema tuone mtu tumuarrêter, kuona huyu kumuarrêter bikingali birefu sana au moment où tukingali muvita. Ingekuwa kama tunakuwa sisi tunapunguza vita, tunajikuta tunakuwa na milieu moya, contrôle inakuwa pemi iko napita saa yote, mabarrières iko bien contrôle, eske huyu mzalendo kwa hapa iko identifié.
Ile itatusaidia na sie mzalendo wa kweli atajisikia kuna amani, kwa sababu hawatamuita mwizi. Bale ba fake batakuwa basha kudéposer maarmes yabo kwenye watatupia na wanakimbia, wanaona hapa hivi mchezo wetu inafeli. Ndio ile ndugu journalist, ni kulomba kwa gouvernement yetu kukombanisha tu sana na sisi wazalendo wenyewe, si wazalendo wenyewe tunatetea raia na kupigania juu ya nchi kwa kweli na haki. Ni kuomba tuendelee kuwa nafanya sensibilisation, kufanya recherche ya kujua nani mubaya na nani mzuri, kwa sababu ule mubaya iko na chafula mzuri mwenye iko kimya. Unakutanisha mzalendo mwenye ayoaka iba, ule mwizi mwenye anatembelea mjina uzalendo anaenda iba, bana mchanga na ule mwenye aibaka bana mwita naye mwizi. Ndio ile ndugu journaliste, kwa kweli ndio shida ile tuko tunapitia sana sisi wazalendo. Huko naona mtu uko anatembea mjina uzalendo na wakati yuko mzalendo. Ninasema asante. Ndio masuala ya kivita na masuala ya kazi, kwa kweli Mungu anaendelea kusaidia, Mungu anaendelea kutusaidia vraiment. Na nikisema ya kwamba nilimcondamner Nguvu za Milima, mzalendo mwenyewe anaitwa Nguvu za Milima kwa muaxe ya Mwenga. Kwa kweli alisikia mzozano entre ba député na gouverneur, ile ma problème anatutupia usie bazalendo, inakuwa bale bazalendo kwa kule pourquoi wataanza kuréclamer, mbona shie benye tuko huku atuonaka makosa ya gouverneur na tuyakulaka kitu mu VDP nini ile bitu. Kama wewe uko karibu na mutu ile, nikwambia wa ndugu zangu wazalendo wenye wako mbali na wenye wako karibu, kama mtu unajikuta uko mu distance na mwingine, hautajua bubaya bwake, na bengine benye wako karibu naye munapasha kuyua bubaya ule mtu. Utayua bubaya na ule mtu kama unekala naye karibu, kama unekala naye distance hauwezi jua bubaya yake. Ndio maana nilicondamner sana ndugu yangu Nguvu za Milima, vraiment kwa langage yenyewe ulipanda kumedia kwa naongea, vraiment sisi wazalendo tulikwazika sana wenye tunekala mu axe ya territoire ya Uvira, na mzalendo hayana limite ya kusema sasa mimi niko mzalendo wa Mwenga tu. Hapana, mie ni mzalendo kwa natoka hapa wa Fizi kwa napigana Mwenga, haina wewe peke na ba Mwenga biko hapa na tuko na hapa kufura hapa Kabunambo. Wewe pourquoi unapanda kumedia kwa nasema gouverneur ana problème? Shida ya gouvernement tuyache gouvernement, na kama ba député wanajihusisha mai mambo, wakati si wazalendo tulianza fanya fuyo, bali tuona shia tuko ba politicien, tunataka kuingia mambo politique. Je, tunataka kufanya hiki, tuanze kukombanisha gouverneur, tunajishusha, tunachia ba député provincial na wafanye kazi yabo, na hawezi sema mu 100% wewe mtu mmoja akie kusemea nani gouverneur. Vraiment ndugu journaliste, tanisamee kwa kuingiza point mwa hii mada ya leo, kwa sababu niliona ndugu General Nguvu za Milima kwa gisa aliongea, ndio maana nilitaka nimujibu kupitia komedia, ni kumuonesha kwamba kwa gisa aliongea mubaya. Ba député bote ba Assemblée nationale, ba Assemblée provinciale bote balisigner départ ya démission ya nani, ya gouverneur, ya démission, aandike démission, a démissionner pa ku poste yake kwa sababu anatumika mubaya. Eske ni si bazalendo tulisigner kusema départ yake? Kenye utajua sisi wazalendo tuko hapa, tukisema leo gouverneur hata kanyagaka Uvira na hata kanyaga gouverneur ule kupale, tukisema si bazalendo tunajisimama ku désordre ya gouverneur, tunasimama tunasema leo gouverneur il faut démission to, atukupende muvila Uvira. Raia yote ya Uvira na shi bazalendo tutaingia mbalabala, tunafanya marche kumkatala gouverneur, na le même jour anatoka. Sasa si bara si atunekala kimya, tuachie na gouvernement ku gouvernement wafanye kazi yao, ba député provincial wafanye kazi yao na mtu wao, parce que shie tulitaka kuonekana mubaya wakati tulikuwa tuna réclamer madroit yetu. Sasa leo mnaanza kuona sasa ba député wanaanza kumwatakia, basha kuona déjà réalité na mabaya yenye gouverneur anafanya, mnaanza kuona ke sie leo tunakuwa babaya. Vraiment ni kitu kimoja kinatushangalisha sana, kinatukwaza sana. Ile ni kitu kimoja kilituluma sana sisi wazalendo. Ndio maana nikilomba nikwambia ndugu zangu tuache kuongea kuingia mai mambo. Kama uyue makosa ya mtu ikala kimya, na kama unayo makosa ya mtu acha mtu aongee makosa mwingine. Gouverneur yuko na makosa yake, ajireconnaître ile makosa, na kama ni kudémissionner démissionner. Ndio mambo ile yenyewe tuko tunalia.
Kiongozi.
Wa shirika la kiraia katika sekta Tanganyika, Leopold Bunenge, amelaani vikali tukio la mauaji ya mwanamke lililotokea katika kijiji cha Chaboba, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza kwa njia ya simu na Didas TV, Bunenge alisema tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Alhamisi Aprili 30, ambapo mwanamke mmoja alipigwa risasi na kufariki papo hapo.
Ndiyo, tumepata habari hiyo ya mauaji ya mwanamke mmoja pale Chaboba usiku wa kuamkia leo.
Naam. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni nini hasa?
Mpaka hivi sababu ya kifo chake haijulikana, kwa sababu waliofanya mauaji hayo bado hawajashikwa na vyombo vya usalama.
Hamna hata tetesi ambazo zilizungumzwa ambazo pengine na pengine zinaweza zikaleta mwangaza wa kitu fulani kwa sababu kuhusiana na kifo chake?
Hakuna hata kabisa habari moja, kwa sababu tumesikia kwamba alikuwa anatoka Baraka kuja huku kuomboleza kwenye kilio, na usiku wa leo akampiga masasi. Hatujaona taarifa yoyote kwa ajili ya kifo chake.
Wewe kama kiongozi wa shirika la kiraia Force Vive Sekta Tanganyika, una wito gani kuhusiana na jambo hilo?
Sisi kama shirika la raia kwa kweli tunalaani kitendo kama na hicho. Yapata karibuni mwaka na zaidi hatusikii tena vitendo vya mauaji ya kuvizia katika sekta yetu ya Tanganyika, na kama hali kama itaweza kurudilia, ni hali ya kushughulikia kabisa ili iweze kukomeshwa na kusitishwa, kwa sababu si zoezi yetu tena.
Ujumbe kwa serikali ni nini hasa kwa kuhusiana na shirika la kiraia?
Ujumbe kwa serikali ni kufuatilia ili ukweli ujulikane, wahalifu wakamatwe na wafikishwe mbele ya vyombo vya usalama, maankete zisishie njiani, alafu wale waliotenda kitendo kile wakose kukamatwa.
Didas TV nakushukuru mheshimiwa.
Asante sana, mimi nawashukuru zaidi mtangazaji.
Mjadala mpana umeibuka mkoani Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kufuatia hatua ya kuondolewa madarakani kwa gavana Profesa Jean-Jacques Purusi, jambo lilozua hisia tofauti miongoni mwa wanasiasa na wananchi. Akizungumza na Didas TV, mwanasiasa Justin Mulengwa amesema kuwa hatua hiyo si ya kawaida ya kusherekewa kwa urahisi, bali ni swala linalopaswa kuangaliwa kwa umakini kama sehemu ya mabadiliko yenye hatari kwa utawala wa mkoa. Aidha, Mulengwa ametoa mtazamo wake kuhusu hali ya usalama na maendeleo katika eneo la Uvira.
Oui, ndugu mtangazaji, sisi kama chama cha Democrate Chrétien pour le Congo, mu regroupement yetu ya Alternative Chrétienne pour le Congo A1, tuna soutenir initiative zenye kiongozi wa jimbo anafanya, Excellence Jean-Jacques Purusi, na par rapport ya maincidents, par rapport ya maproblèmes zote zenye kuwa katika jimbo, sisi tunamunga mkono mkuu wa jimbo na tunamsoutenir à 100% par rapport de ce qu'il est en train de faire kwa population yote ya jimbo letu la Sud Kivu. Mambo ingine inayofanyika kwa watu wa moja wa moja, sijui wafanya siasa, sijui ma société civile, wa acteurs wa mouvement citoyen, biko instrumentalisés na batu fulani, lakini mimi sijui kama est-ce que c'est la mort, est-ce que c'est le départ ya Jean-Jacques Purusi njo italeta amani mu Sud Kivu, lakini tunapenda kusema kama l'unité, umoja wa watoto wa Sud Kivu ndio utaleta amani na utaweza kusimamisha jumuiya ya kujenga umoja na maendeleo katika province yetu ya Sud Kivu.
Haiko Jean-Jacques Purusi njo problème. Le problème c'est le M23. Le problème c'est le M23. Saba alikamata mji wa Bukavu, ilibidi gouvernorat ishuke Uvira, ilibidi gouvernorat ishuke Uvira, na wakati gouvernorat ishuke Uvira, le gouverneur devrait être là et son adjoint bangipasha kuwa Uvira. E Wakati wale wa ndugu zetu wa AFC M23 waliweza kushuka Uvira, gouvernorat ingibakia pale, ingipashwa kujidéplacer soit kuwa Baraka, soit kukimbilia kwenda Burundi. Na kwa sasa Uvira iko mu mikono ya gouvernorat. Mi nawaza kama c'est le professeur Jean-Jacques Purusi qui assume et qui contrôle tout. Kuna mabadiliko, mabadiliko ni kusema kama nous sommes dans une période de guerre. Nous sommes dans une période de guerre et la population du Sud Kivu en général banapashwa kupatia confiance le gouverneur de la province pour l'instauration, hein, ya autorité de l'État partout sur l'étendue de la province. Ingine yote ni kusema kuko batu biko banachochea ba députés provinciaux, ma société civile, ma mouvement citoyen kusema lile na ili peut-être gouverneur akuwe déstabilisé, afanye kile, atoke aende, ili babakie biko banafanya magouilles, hein, babakie biko banafanya magouilles yabo, et comme nous les connaissons comme toujours, ile ni mode opératoire yabo, ile ni mode opératoire yabo, lakini kwa neema ya Mungu tuko na uhakika kusema kama la province du Sud Kivu itabakia na itaendelea kuwa dirigée kwa mpango wa Mungu. Nous ne sommes pas vraiment déçus d'avoir le gouverneur Purusi à la tête de cette province. Nous ne sommes pas déçus de tout ce qu'il fait. Nous sommes rassurés que avec lui, peut-être kutakuwa changement. La province itakuwa na maavancées significatif zenye zitapeleka province ku maendeleo ya mbele. Ile ndio tukipenda peut-être kusema par rapport ya hii swali yako. Nous sommes déterminés, nous sommes très disponibles kwa kusoutenir les efforts, les engagements et le leadership ya professeur Jean-Jacques Purusi. Ile mamagouilles biko banafanya kule wanasiasa, sijui wa UDPS, sijui wa chama gani, ile ni mizaa biko banafanya. La population du Sud Kivu biko na besoin ya gouverneur wao babakie pale na afanye mambo kama inavyopashwa. Basi nous les soutenons à 100%.
Takribani watu 4 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya kufuatia mmomonyoko wa ardhi uliotokea katika mgodi wa wachimbaji madini uliopo Bikolongo, eneo la Walungu, mkoani Kivu Kusini, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, baadhi ya waliojeruhiwa na walionusurika katika tukio hilo walikimbizwa katika vituo vya afya vya karibu kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya dharura, huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema ni pigo kubwa kwa familia zilizoathirika, wakieleza huzuni na majonzi makubwa kufuatia vifo hivyo.
De l'éducation nationale et nouvelle citoyenneté. Province éducationnelle Sud Kivu 2. Allocution des chefs de la sous-division ou de la sous-province éducationnelle de l'EDI NC Fizi 3, prononcée à l'occasion de la célébration de la Journée nationale de l'enseignement Didier ce 30 avril 2026 dans le canton scolaire d'Ngovi. Monsieur le chef de secteur de Tanganyika, ici représenté. Monsieur le directeur provincial de l'EDI NC Sud Kivu 2, ici représenté. Monsieur le chef de groupement du secteur de Tanganyika tous. Monsieur le chef de village du secteur de Tanganyika tous. Monsieur l'inspecteur chef de pôle du secondaire Fizi 3. Monsieur l'inspecteur chef de pôle du primaire Fizi 3. Monsieur le chef d'antenne de Dinakopé, ici représenté. Monsieur le chef d'antenne du CERNI empêché.
Monsieur le chef de bureau de la sous-province éducationnelle Fizi 3, tous ici présents, Monsieur les inspecteurs itinérants empêchés, Monsieur le chef de sous-village de Swima, Monsieur le président d'Anapeco empêché, Monsieur le chef d'établissement, Monsieur le chef d'établissement, Messieurs les corps enseignants tous ici présents, Messieurs élèves tous ici présents, comme notre thème d'aujourd'hui, voici notre aîné. Notre thème, c'est-à-dire étudions pour construire le pays. C'est ça notre thème d'aujourd'hui. Étudions pour construire le pays. Mesdames et messieurs, distingués invités, bonjour. Madame et messieurs, chers élèves et étudiants, on dit souvent, éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. Si nous voulons bâtir un pays fort, prospère et respectueux, alors cette arme doit être entre les mains de chacun de nous. Notre nation a besoin de bâtisseurs. Et ces bâtisseurs, ce sont les jeunes instruits dans tous les aspects et surtout instruits moralement. Car sans la morale patriotique, c'est la trahison qui s'observe dans le chef de plusieurs étudiants. Car qui apprend aujourd'hui dirige demain. Sans éducation, il n'y a ni progrès ni développement durable. Un peuple sans savoir est comme un arbre sans racines. Chers élèves et enseignants, pourquoi boycotter les cours par des grèves, congés non autorisés, congés non autorisés? Chers amis, étudier n'est pas seulement un devoir, c'est aussi un investissement. Petit à petit, l'oiseau a fait son nid. Chaque leçon apprise, chaque livre lu, chaque effort consenti construit notre avenir et celui de notre pays. Refusons la paresse et l'ignorance, car celui qui ne sait pas où il va doit au moins savoir d'où il vient. L'école nous donne la direction, cette lumière qui éclaire notre chemin. N'oubliez pas que l'union fait la force. Si nous nous engageons tous dans l'éducation, ensemble nous transformerons notre pays. Le pays, le développement ne viendra pas ailleurs. Il naîtra de nos efforts, de notre discipline et de notre volonté d'apprendre. Nous remercions le président de la République d'avoir supporté la gratuité de nos enfants de l'école primaire, en disant les apprenants.
Walimu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameazimisha siku ya walimu tarehe 30 Aprili mwaka 2026, huku sherehe maalumu zikiandaliwa katika sekta Tanganyika kupitia idara ya elimu ya Fizi ya tatu. Akizungumza na Didas TV, mkuu wa sous division hiyo Asani Balebanga Zebankwe alieleza kuhusu maandalizi na umuhimu wa maadhimisho hayo kwa walimu, akisisitiza mchango wao katika maendeleo ya elimu na jamii kwa ujumla. Aidha, imeelezwa kuwa kiongozi huyo pia amekabiliwa na changamoto mbalimbali katika utendaji kazi wake, huku akipokea ushirikiano kutoka kwa mashirika ya kiraia katika kuboresha sekta ya elimu eneo hilo.
Mheshimiwa, jambo.
Jambo, mimi ni Asani Balibanga, sous-proved wa Fizi 3.
Majina yako tafadhali? Naam, leo nimekuona kabisa ukihudhuria kwenye sherehe inayoadhimisha sikukuu ya walimu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni ya tarehe 30 April mwaka 2026. Imepatikana hapa Swima. Nini hasa ilikuwa mada kuu na kwa nini mchague mada hiyo?
Mada yetu ilikuwa mada nzuri, étudions pour construire notre pays. Juu tulitia hii mada kufuatana na hali ya leo. Hii monde ya leo ni monde ya wasomi, haiko tu kwa wanafunzi, haiko tena, haiko tu kwa professeur et tout consort, bote wanasema basomi. Par exemple, kuko appellation wanitaka ba pygmées scientifique wenye wakwenda ku université. Ile terme ile ba mingi wale wa utiliser hayo abajuake maana ile terme. Mais pour le moment hautakuwa hata mwalimu wa école primaire à la longue mwenye kufanya université. Ile vraiment ile terme ni ya mzuri, na tulifanya chambre hapa ku Swima mu sous division ya Fizi 3, tuli opte tu tunafanya ma rotation mukila canton yetu chaque anniversaire ya 30 avril ya nani anniversaire ya 30 avril ya sous ya nani ya inchi ya ulimu, tuseme Kongo muzima. Hii ni sikukuu ya walimu, ifu tufurahi.
Kwa nini mlichagua hapa Swima?
Uliona tulichagua Swima parce que unaona hata mtu iko mtu anajenga nyumba yenye iko na milango sita par exemple, ukipenda ulale muhimu mlango utalala, ukienda muhimu mlango utalala. C'est-à-dire hii yote ni milango ya sous division, haiko tu Mboko tu, haiko tu Mboko. Ifo tunaangalia hii turu tunaenda Mboko, hii turu tunaenda Swima, turu tunaenda Lusenda, yote ni nyumba ya sous division moja.
Tunakushukuru sana kwa hizo majibu, na hasa kuna jambo ambalo la sintofahamu linatokea kwenye mitandao ya kijamii na kupitia shirika moja la kiraia ambalo limedai kwamba kuna baadhi ya watu katika eneo lako ambao wanaonyesha kutoridhika na utendaji wako wa kazi. Hayo malalamiko unayopokeaje na kwa nini hayo malalamiko yanatokea?
Kwanza mimi nimeshangaa sana, hii ni upuuzi, ni contre succès. Sous division yetu ilikuwa créée 2017, nilikuta mu bureau amuna hata kitabu, hatuna hata bureau ya sous division pour le moment. Wendo angalie mu sous division, baite wale watu bakuona maexploit zangu, na mimi nitaendelesha eh? Na mimi nitaendelesha, nitatia mpango pale clôture tena na appui ya wanafunzi na kila kitu kingi tunafanya appui ya walimu na ba directeur, kile tunafanya kiko mapeve, achana wale ba contre succès na ile société civile ile ni wapuuzi, abiko watu ni wapuuzi, wajui kwenye biko bakuya angalia eske sous division yetu inakuwa inapokea hata mwalimu moya hata mtu moya moya kwa anapokea pale. Mais sensibilisation yetu baache vile bwana, habita nipeleka nafasi vile ni ba contre succès.
Tunakushukuru sana ndugu.
Okay.